Wanacheza football.
Kabla kwenda kwa mashindano hayo, mama, maandalizi ya mashindano ya tenis ambayo Kenya itakuwa mwenyeji, tuchukue riadha za chipukizi hapa ambapo wanariadha chipukizi wa humu nchini wana kila sababu ya kufurahia kwa sababu chipukizi nchini wanaoshiriki riadha kutoka shule mbalimbali wamealikwa kushiriki makala ya mwaka ujao mbio za Upendo Friends Festival jijini Arusha nchini Tanzania. Na makala ya mwaka huu yaliwaleta pamoja chipukizi zaidi ya 2000 ambao walishiriki mbio mbalimbali.
Tutakuwa na wanariadha watakaotuwakilisha hasa watoto wa kike na wa kiume, ili tuwe na wakimbiaji watakaotuwakilisha kwenye michezo hii mikubwa, ni mashindano ya riadha ya dunia, mashindano ya Jumuiya ya Madola, lakini vile vile mashindano ya All Africa Games na Olimpiki. Na tumekuwa na wanariadha sasa hivi kama kina Simbu na Geay, lakini hapa nyuma nani atapokea vijiti kutoka kwao? Sasa sisi kama chama cha riadha tumeanza.
Sasa unaona mwamko wa watoto hao unavyowaona, kwa sababu wamepata michezo, wanakuja kwa ari ya hali ya juu sana, wana kitu ambacho kinaonyesha kwamba kinawapungua, kinapunguka kwao. Kwa hiyo nimeona mtaala unaokuja, sijui itakuwa mtaala wa namna gani, maana umeonekana kwamba kuna mtu atachukua mambo ya michezo, fanya mazoezi, matokeo yake ndio inakuwa kama haya.
Okay, tangazo moja kwa moja sasa tu moja kwa moja.
Nimeona zawadi kubwa ambayo tunaweza tukawapatia watoto zaidi ya fedha ni kumbukumbu za wao kwenda kufanya utalii. Kwa hiyo washindi wa leo 70, watoto 35 wa kike na wa kiume watapata nafasi ya kwenda kutalii.
Raha sana manake unajua mashindano kama haya ya hadhi, mashindano ya riadha Tanzania kidogo.